Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tuna
Inawezekana ukawa na ulazima wa kujitambulisha. Kwa jina mimi naitwa Abdalla Majura Bulembo, kiongozi mstaafu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kidogo na serikalini kidogo, nilienda pale bungeni kidogo na udiwani kidogo. Leo nimesema tuitane hapa ghafla kwa sababu naomba niongee na nyinyi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na agenda yangu kubwa inalenga ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi nimekuwemo ndani ya serikali ya awamu ya 5, awamu ya 6 sijakuwepo. Lakini nimekuwemo ndani ya serikali ya awamu ya 4 ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nilipotoka hiyo ndio ikanipa support ya kwenda kuwa campaign manager wa Mheshimiwa MAGUFULI kuingia awamu ya 5. Na awamu ya 5 ilipatikana kwenye maisha yangu ya siasa na mambo mengine. Nimewahi kuteuliwa mara 3. Niliteuliwa kwenye bodi ya Ngorongoro, nikateuliwa DAWASA, nikateuliwa na Mheshimiwa John Pombe MAGUFULI kuwa mbunge. Yale yaliyobaki yote nilikuwa najaza fomu, nashindwa, nashinda hivi hivi. Ndio mchezo wetu ndani ya CCM. Kwa nini leo nimesema tuongee? Wanachama wangu ninaolipia ada ndio unanipa nguvu ya kusema, si vinginevyo. Katika kikao hiki sijatumwa na mtu yoyote kuja kusema. Na kwa umri wangu na kwa imani yangu ya watu walioishi nao, wanajua mimi na ugumu wa kutumwa tumwa kidogo. Kwa nini nimesema niseme haya? Awamu ya 5 kama mnakumbuka, waliokuwepo pale bungeni, ilitokea shida moja ya mtu mmoja anaitwa Mpina akiwa waziri wa mifugo na uvuvi. Watu wakawa wanalia sana, wanafanya nini, wanafanya nini? Pale bungeni kulikuwa mshike mshike. Na mshike mshike unatokana nini? Ni pale ambako mimi naweza kusema ukweli. Na mimi ninapokuwa nasema ukweli si wazi itatokea nini. Lakini leo hii hapa nimekuja na ajenda moja. Sitaki kumjibu POLEPOLE, sababu simuoni kwenye uzito wa kumjibu, kwa sababu POLEPOLE kwenye CCM ni mchanga. Ni sawa sawa mtoto wa darasa la kwanza anajibiwa na chuo kikuu, si ndio? Havifanani. Lakini nimelazimika kuja kwenu kusema kutokana na kero ambayo naona si ya mara moja, si ya mara mbili, si ya mara tatu. Nianzie hapo. Mimi namjua POLEPOLE kuanzia nafikiri mwaka 2012 alivyoteuliwa kwenye bunge, alivyotengeneza rasimu ya katiba. Aliteuliwa na Mheshimiwa Jakaya. Nafikiri alikuwa anatokea kwenye kundi la vijana wale wenye mipasho mipasho kidogo. Ndio nilimjua. Nilivyomjua vile, lakini kwa POLEPOLE na mtu mmoja anaitwa Palamagamba Kabudi. Wakati huo mimi ni mjumbe wa kamati kuu wao kwenye kutengeneza ile rasimu ya katiba. Tulikuwa tunakutana sehemu moja inaitwa Mlimani City pale. Kuna cafe kilikuwa inaitwa Asad. Asad au Aswad, kitu kama hicho. Tulikuwa tukikaa kuanzia saa 3 usiku, lazima tutatoka saa 7. Na mabishano yetu ilikuwa POLEPOLE na Kabudi wako serikali 3. Mimi niko serikali 2. Kwa hiyo tukawa tunaulizana kwa nini serikali 3, kwa nini serikali 2. Ndio nikawa na ukaribu naye kidogo pale. Tukaenda kwenye katiba, ikaenda mpaka hapo iliposimamia, ndio nikamjua POLEPOLE. Lakini POLEPOLE nikaja kumjua tena alivyoteuliwa na Mheshimiwa MAGUFULI kuwa mkuu wa wilaya wa Musoma. Kuteuliwa kwa POLEPOLE kuwa ndani ya CCM si kwamba kuliwafurahisha wana CCM, hapana. Lakini ndani ya CCM tuna ile kitu kuheshimiana na kuheshimu mamlaka. Kwa hiyo upatikanaji wa POLEPOLE ulipatikana kutokana na Mheshimiwa John Pombe MAGUFULI marehemu. Kwa hiyo ndani ya CCM ukiteuliwa na ile mamlaka ya juu, Sisi tunainama, huyu kateuliwa na huyo mnaye muamini. Natoka Musoma kaja Ubungo. Siku moja sikumbuki ilikuwa mwaka, ilikuwa nafikiri 2016, tarehe sikumbuki. Mheshimiwa Magufuli tena akamteua Polepole kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tulistuka sana. Polepole ni mwanachama? Polepole ni nani? Lakini ushahidi, kwa sababu ni waandishi wa habari, siku Polepole anaingia kwenye ukumbi kujitangaza, nguo ya chama alipewa na mtu anaitwa Nape Nnauye. Hakuwa na uniform ya Chama cha Mapinduzi. Nape Nnauye yuko hai. Nyie mnapenda kujua mambo, atawaambia. Nakumbuka mimi. Sema lakini kwa Polepole ikawa kama mtu unalala asubuhi unaamka nyumba yote imejaa dola. Kwa sababu kutoka uraiani ukawa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi sio joki. Ni jambo kubwa sana. Chama hiki ni kikubwa, ili gari ni kubwa sana. Lakini haikuishia hapo, akateuliwa Polepole kuwa mbunge. Kwa nini namsema Polepole? Ndani ya Chama cha Mapinduzi tunazo tamaduni za kuwaheshimu viongozi. Lakini jana nimekereka na huko nyuma nimekereka. Polepole hamjali, hamthamini, hamheshimu mwenyekiti wa chama chetu Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu kama alivyopewa yeye thamani, alitakiwa Mheshimiwa Rais akisema jambo na yeye alipe thamani. Lakini hainishangazi. Mwalimu Nyerere kuna siku alisema chama hiki kinakuwa na watu wengi, siku moja mtakuja kuletewa kokoro. Sisi tunatoka ziwani kuvua huko, kokoro ni ile jarife ile mkitupa majini inakuja na sangara, inakuja na satu, inakuja na nyoka, inakuja na samaki wadogo. Sasa Polepole amekuja kwenye kokoro hilo. Kwa sababu Polepole sisi hatujamuona ndani ya chipukizi ya Chama cha Mapinduzi. Hatujamuona umoja wa vijana. Polepole hajawahi kugombea fomu yoyote ndani ya CCM. Kwa sababu raha ya CCM mmekaa wote mlivyokaa hivi, kila mtu anasema kura nakupa, kura nakupa, wapiga kura 20 anapata 2. Ndo raha zetu zile. Kwamba watu unaona nakukubali lakini unapewa kura 2. Sasa nini maana yake? Kwa nini Polepole hamheshimu Samia Suluhu Hassan? Kwa nini? Kwani Polepole ndani ya CCM ni nani? Kwa wakati mwenezi tu walipita wangapi? Tatizo si walaumu waliyemteua Polepole. Tatizo ni pale unapopata zawadi unaona kama una haki nayo. Kwa sababu siku uliteuliwa kuna Watanzania wengine nao ambao wangeteuliwa, lakini angekulia kwenye maadili ya chama chetu. Chama chetu kina katiba, kina kanuni, kina utamaduni. Utamaduni nini? Kuheshimiana. Sisi msione inaendelea, haiendelei bure. CCM tunaheshimiana. Mkubwa akiagiza, mdogo unafanya nini? Unatii. Aidha unataka, aidha hutaki. Lakini leo Mheshimiwa Samia anasema hivi, Bagamoyo. Bagamoyo. Tutateua timu, inaendelea na majadiliano, mabaya tutayaacha, makubwa ambayo yana faida na nchi tutafanya nini? Tunaendelea nayo tupate Bagamoyo. Polepole anasema kakosea. Hadharani ndani ya CCM. Sielewi Mzee Mangula yuko wapi? Kwa nini nasema hivyo? Polepole alikuwa na mwenzake mmoja pale ndani ya CCM wakafu yule. Anaitwa Bashiru Kakurwa. Isiwape tabu, mimi Bashiru Kakurwa ndo nilimwambia.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.